Magaidi wa Al-Shabab na wezi wa mifugo wanapoendelea kuwa tishio kuu la usalama wa nchi, Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amewashauri maafisa wa usalama kushirikiana vema na wananchi wa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Ushirikiano ambao waziri anasema utawasaidia sana kupata taarifa za kijasusi ili waweze kukabiliana na magaidi wa Al-Shabab.
I am asking the special forces who are working in this area to work closely with communities so that we can share information, get intelligence, even as we continue firming up the war against terror.
Kindiki pia amewataka maafisa wa usalama kuzingatia sana usalama wa Wakenya wanapotumia silaha zao za kikazi.
Tunatumia mbinu mpya, vifaa vipya, na tungetaka operesheni zetu za kiusalama ziwe na kiurafiki, siwe za kiurafiki. Umma usiumizwe, mwananchi asiumizwe, tutafutane na adui.
Usemi huu unajia wakati ambao gavana wa Samburu Jonathan Lelelit ameikosoa idara ya usalama wa ndani baada ya kuhojiwa na maafisa wa upelelezi wa Nakuru. Lelelit akisema idara ya usalama inapaswa kuangazia sana kuwalinda wakazi wa Samburu kutokana na mauaji ya kiholela kutoka kwa wezi wa mifugo pasi na kuwataka viongozi wa kisiasa kuandikisha taarifa.
IG na timu yake ya polisi waenda washughulikie hiyo watu wenye wanaua sisi. Wanaanza kuita politicians kuja kuandika ma statements. Not just politicians, but victims. Me am a victim. Watu wangu ndio wanauawa. So why would I come here? Mimi nakuja kuandika statement kusema tuko na mazishi kesho. Mtu mwingine ako mochari, mwingine anauawa leo ama story kama hizo. So why am I here? Why are we instead of us being here kusaidia watu wenye wanapigwa kila siku na tuleta hapa tukuje tu, ni aibu kwa Kenya yetu, nchi yetu ya Kenya.
Kindiki amezungumza haya alipokuwa anazindua kaunti ndogo ya Shanta Abak katika eneo bunge la Lagdera, kaunti ya Garissa.
Kuna sub counties ambazo bado lazima tutekeleze, na mimi najua ile muhimu sana ama ile iko karibu sana kuiva ni sub county ya Sankuri. Kuna matatizo kidogo pale ya wazee kukubaliana mahali headquarter ama makao makuu itakuwa.